Zungumza naye.
Semaji?
Yes, Hans, vipi?
Poa bana, uko live ndani ya Crown Sports hapa.
Mwambie uko live.
Okay.
Ya, bana, kumekuwa kuna maneno mengi, watu wanadai kwamba Azizi alisaini mkataba wa mwaka mmoja, anaondoka bure kuelekea Wydad Casablanca.
Mbona unacheka?
Hili jambo limekaaje semaji?
Ndio.
Huyo Juma hayo ana uchovu wa safari. Mwache apumzike kwanza bwana. Bana, taarifa rasmi ya dili ya Stephane Aziz Ki kama ambavyo viongozi wangu wameshaidokeza siku ya jana, tunaelekea mwisho na itakapokuwa tayari tutakuja kutaarifu umma sasa, mashabiki na wanachama wetu wapate kufahamu nini kimeendelea. Lakini kujibu swali lako la msingi, Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga Afrika ambaye amesaliwa na mkataba mmoja kwenye klabu yetu.
Kwa mwaka mmoja.
Mkataba wa mwaka mmoja.
Yes.
Yes.
Kwa maana alisaini mkataba wa miaka miwili mwishoni mwa msimu.
Alisign 2 years extension na amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo yanayoendelea sasa hivi wameshamaliza personal agreement za mchezaji na club anayokwenda, na sasa hivi tuna finalize agreement za club kwa club.
Na Ki amevunja mkataba.
Pomkai ana swali hapa.
Ya.
Mpe Juma hayo pia simu.
Haya.
Okay. Ali,
Naam, karibu kaka.
manake mchezaji amevunja mkataba, sio?
Mchezaji havunji mkataba Juma hayo. Mchezaji anauzwa. Mchezaji anauzwa na mauzo ya mchezaji pindi ambako club inakuwa imeshakuja ofa kutoka club nyingine, kabla ya yenyewe kufinalize.
Ndio.
Cha kwanza, mkishaona kuna interest ya kumuuza huyo mchezaji, na ruhusu wafanye mazungumzo na mchezaji husika. Hizo ni taratibu za transfer. Kwanza club ina kuapproach kukwambia namhitaji mchezaji fulani, lakini club haimjibii mchezaji, inamuuliza mchezaji kuna ofa imekuja, are you in kwenye interest?
Ndio.
Na nyie club mnaangalia kama hiyo interest ya kumuuza kwa maana pande zote mbili. Mkishakubaliana, number one, mnairuhusu hiyo club iliyokuja ifanye mazungumzo na mchezaji. Ndio taratibu za FIFA zinavyoelekeza. Wakifanya mazungumzo, wakikubaliana, then mchezaji anarudi kuwaambia tumesha close, mimi na wao tumeshafikia makubaliano, kwa hiyo naomba na nyie mfungue makubaliano mmalizane nao. Kwa hiyo issue ya Azizi tayari, issue ya kwanza yeye na klabu yake imeshamalizika, bado mazungumzo ya mwisho kati ya club na club sasa.
Nilikuwa najiuliza kwa nini Yanga kwenye mauzo haya ya Aziz Ki ni kama mmeonesha uwepesi sana Ali. Ukikumbuka Clement Mzize mlipokea pia ofa, kuna ofa zilikuwa zinakuja lakini mliweka ugumu tofauti na hii ya Aziz Ki, mlikuwa tayari kumwachia kuondoka.
Hata Azizi wakati mkataba wake umemalizika, klabu pia iliweka jitihada kuhakikisha anaongeza mkataba. Nafikiri hilo pia unalikumbuka Juma.
Ndio.
Kwa hiyo hii Yanga Afrika sio jela wala sio gereza wachezaji. Inapokuja ofa na tukaona ni wakati sahihi kwa mazungumzo ya pande zote mbili, lazima sisi tukubali na mchezaji akubali, ndiko biashara inapokwenda kufanyika. Tukiona kama club fursa hiyo kwa wakati huo bado tunamhitaji huyo mchezaji, tutachokifanya ni kumshawishi mchezaji anaendelea kubakia, tukisubiri wakati sahihi wa kwenda kumuuza. Kwa hiyo wachezaji wote hao uliowataja na wengine wengi tuna ofa zao nyingi, lakini huwa tunaangalia interest ya taasisi na mchezaji, tunazungumza nao, tukiona wakati huo kubakia anabakia na wachezaji wanabaki, na ambao tutafungua milango kuondoka wataondoka.
Na klabu imenufaika na Aziz Ki kwenye haya mauzo ukilinganisha na kile ambacho klabu ilitoa mwanzo wakati wa ujio wake na wakati wanapoondoka.
Klabu ya Yanga imenufaika kwanza na Stephane Aziz Ki Juma hayo kwa mchango wake ambao ameutoa kwenye klabu yetu. That's number one. It's not about financial wakati wote. Usizungumze tu kuhusu hela kwanza. Zungumza mchango wa mchezaji wakati yupo anavaa jezi ya klabu yetu, namna ambavyo alikuwa mchezaji mzuri, mchango wake kiwanjani na nje ya kiwanja. Afu la pili unazungumza financially. Kwa hiyo mimi kama msemaji wa taasisi nadiriki kusema Stephane Aziz Ki kama dili yake ikamilika na akaondoka, ni mchezaji ambaye sioni kama wanayanga tuna deni naye. Tumenufaika naye kwenye pitch na tunanufaika naye tena off the pitch kwa maana ya financial.
Kaka, mimi nashukuru sana, maswali niliyokuwa nayo nimepata majibu.
Sasa naomba unijibu sasa na wewe.
Kuhusiana na
Taarifa wewe ulitoa wapi taarifa kwamba Azizi ameondoka bure? Kwa sababu umeona picha ya wakala wake yupo na Wydad.
kwani nani amesema ameondoka bure?
Wewe umepost Juma hayo.
Mimi sijasema ameondoka bure, nilikuwa ninajiuliza kama klabu imeuza, maanake klabu imepata kitu, na kama klabu haijauza maanake huyu mchezaji kaondoka bure. Na majibu si ndio hayo umetoa kwenye Crown Sports hapa?
Sasa kwa nini kabla ya kuandika ukunipigia simu ukanihoji?
Ndo majibu sasa, majibu ndio haya sasa.
Kwa hiyo
Unaona nilivyojiuliza na mimi nilikuwa najiuliza ili leo uje utupe majibu kwenye bonge la show hapa.
ulianza kuandika kwanza. Kwa hiyo ulianza kuandika kwanza alafu ndo uniulize. Hapana Juma bwana, hapana. Wewe bwana, namba yangu unayo, tunawasiliana. Kwa nini kunipigia simu kuniuliza mwanzoni? Kwenda kuandika kwanza.
Bwana, mimi tunakushukuru sana.
Bwana, asante bwana.
Haya, asante sana. Bwana, tuko sawa sawa eh?
Tuko sawa.
Mkataba ni wa miaka 2 na ulikuwa umebakiza huu mmoja, kwa hiyo club imeuza na tunasubiri dili kamilike, na kama kwenye hizi figa mchana, ni mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Hili jambo unalifuatilia kwa ukaribu, unajua mpaka muda. Kwa hiyo
Mchana wa leo. Mchana wa leo kila kitu kitakuwa done.
Sasa mchana sio muda au ni majira tu ya kawaida.
ni majira ya kawaida eh.
Yeah, kila kitu kitakuwa done.
Na si ndo mida ya kazi hiyo.
Kila kitu kitakuwa done.
Sawa.
Mkali Festival kwa mpigo zaidi.
Nyama choma.
Ngasa Media pamoja na Crown Media wanakusogezea nyama choma.